Mtazamaji, karibu tena, niendelee kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na serikali kuanzia tarehe 1 mwezi Julai mwaka huu itafungua afisi za uhamiaji katika kaunti ya Garissa kwa madhumuni ya kufanikisha mchakato mzima wa kutoa na kusambaza vyeti vya pasipoti katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi. Ili kuimarisha viwango vya usalama maeneo hayo kwa kuyahami makundi maalum ya usalama na yale ya ujasusi, Waziri wa Usalama wa Taifa Kithure Kindiki amesema kuwa serikali itawekeza kitita cha shilingi bilioni 20 kwenye vifaa vya kisasa vya mashirika mbalimbali ya usalama.
Itifaki zote zikizingatiwa.
The days for terrorists harassing us, killing our security officers, government officers, that time and that period is over. We want to concentrate on our internal issues because we have a number of internal issues. We have a police station here which requires enough or more police housing. We are going to provide that, and I will have some answers by the time I return. Tulikuwa na ofisi hapa ya uhamiaji ambayo ilifungwa. Nataka nitangaze ya kwamba tutafungua ofisi mpya ya kupeana passports za Kenya hapa Garissa kuanzia tarehe 1 mwezi ujao.